Bwana Yesu asifiwe, haleluya tena. Maandiko yanasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Hakika kwa msaada wa Mungu tunaweza tukafanya mambo makubwa na ajabu. Leo nataka tuangalie ujumbe mmoja unaosema umuhimu wa kuvunja mipaka ya kiroho. Umuhimu wa kuvunja mipaka ya kiroho. Mipaka ya kiroho ni nini? Mipaka ya kiroho ni limitation. Ni limitation au vizuizi kama ilivyo katika ulimwengu wetu wa mwili. Tuna mipaka. Mipaka ni kuto kufanya zaidi au kuto kwenda zaidi. Kuna mipaka ya shamba, kuna mipaka ya maeneo, kuna mipaka ya kuongea na mipaka ina nyingi sana. Inapowekewa mpaka, mfano kama ni kazini, maanake unatakiwa ufanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kisicho nje ya uwezo wako maanake ukiache. Basi na mipaka pia ya mashamba ni lile eneo ambalo unalimiliki, huruhusiwi kama ni kujenga kwenda nje ya zile alama ambazo umewekewa. Na kama unajenga usitoke nje. Kama unalima usiende nje. Mipaka ya kiroho ni ile ambayo adui mara nyingi anaitumia kumguide mtu, kumzuia mtu asiende zaidi ya. Kuna watu wamewekewa mipaka kwenye familia zao. Kuna watu wengine wana mipaka kwenye maisha yao. Unakuta tayari kuna alama imewekwa kwamba kwenye familia hakuna kuzaa, kwenye familia tukizaa ni watoto watatu tu, hairuhusiwi kuwa watoto wanne na kuendelea. Kwenye familia hatunaga watoto wa kike, kama ni kuzaa tuzaage wa kiume tu, lakini wa kike hapana. Unakuta kweli mtu anaolewa, anaenda anaishi mahali, lakini anaishia kuzaa watoto wa kiume, wa kike hamna. Kumbe tayari katika ulimwengu wa roho adui aliweka mpaka, adui alizuia jambo, adui alitamka, akakuwekea alama, akakuchorea kizuizi. Huo unaona tu ni yale ya kawaida, kumbe uliwekewa kizuizi fulani katika ulimwengu wa roho. Mtu mwingine anafanya biashara, biashara inawekewa kizuizi, biashara inawekewa mpaka kwamba hata akifanya aishie kuwa na wateja 10, haruhusiwi wateja kuongezeka. Watu wengine amewekewa tu aina fulani ya mafanikio. Kitokea anataka kuvunja mpaka, unakuta biashara inakufa, inaharibika. Kumbe lengo tu ni kuharibu, lengo tu ni kumweka mtu katika eneo ambalo tayari walikushamtamkia au kumnenea. Wachawi wapo, watumishi wa Bwana, wachawi wapo. Kwenye ile kitabu cha Galatia sura ya 3 ukianza mstari wa kwanza tunamwona Mtume Paulo analalamika, anawaambia watu, enyi wa Galatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Tunaona pale anauliza Paulo, ni nani aliyewaloga? Kumbe maisha ya mtu yanaweza kalogwa, huduma ya mtu, hatima ya mtu inaweza kalogwa, maisha ya mtu yanaweza kalogwa. Kwa mujibu wa Galatia hapo Paulo anajua kugundua kwamba watu ambao alikuwa anahangaika nao walikuwa wamelogwa akili. My friend, ndugu yangu, unaweza ukalogwa, biashara yako inaweza kalogwa, nyumba yako inaweza kalogwa, hicho unachokifanya kinaweza kikalogwa. Wachawi wana elimu kubwa, wachawi wako wide, wanaweza kafanya jambo kwa macho ya damu na nyama ukaona ni la kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho wenzio wameshakuwekea mpaka, wameshakuwekea kizuizi, wanasema huyu hata kafanikiwe, huyu mtu haruhusiwi kuolewa, huyu mtu haruhusiwi kuoa, huyu mtu haruhusiwi kumiliki. Umewekewa mpaka katika ulimwengu wa roho. Sasa leo lazima tuivunje hiyo mipaka, tushughulike na hiyo mipaka. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 105 ule mstari wa 33, maandiko yanasema Bwana akapiga miti yao, mizabibu yao na miti yao. Bwana akapiga mizabibu yao na miti yao.
Ukienda hapo chini anasema akaivunja mipaka yao. Biblia inazungumza kwa habari ya Mungu. Mungu alishughulika na mipaka. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, kumbe wa Misri waliwekea mipaka mingi kwamba wasizaliane. Wa Misri walizuia kwamba Wamisri hawaruhusiwi wana wa Israeli kuzaana, hawaruhusiwi kuzaa watoto wa kiume. Wakaweka mpaka. Ikafika mahali kila mtoto wa kiume alipozaliwa kwenye nchi ya Misri ilibidi auliwe. Alipozaliwa lakini ni Mwisraeli ilibidi auliwe. Kwa waliweka mipaka kwamba hakuna uzao, hakuna mtu kuzaa mtoto wa kiume. Unaona wakina Musa wakawa na windo kuuliwa, watoto wengi wakauliwa. Kwa nini? Sheria imewekwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa Misri kwamba watu hawa hawaruhusiwi kuzaa watoto wa kiume, hawaruhusiwi kuzaa watoto wa kiume. Na kweli waliteseka, wakawekwa mipaka, hakuna kumiliki, wakawekwa mipaka mingi sana. Ndipo maandiko yanasema Bwana akapiga mizabibu. Mungu akaanza kushughulika na mizabibu. Mungu akaanza kushughulika na miti. Kwenye mipaka huwa anaweka na alama fulani. Maandiko yanasema Bwana akaharibu mipaka yao akaivunja. Unahitaji kuvunja huo mpaka waliokuwekea. Huenda ni ukoo wako waliokuwa mpaka. Huenda familia yako imewekewa mipaka fulani kwamba watoto watakao wasome, wakisoma elimu yao waishie darasa 7. Atakayejaribu akienda form 1 awe mgonjwa, aishi kuwa mgonjwa afe. Huo ni mpaka wameweka. Leo nataka ushughulike na kila mpaka wote uliowekwa kwa maisha yako. Utaomba pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, ninaharibu kila mipaka yoyote waliomwekea mtumishi wako, mwanangu huyu anayesikia sauti hii mahali popote pale saa hii. Kila mipaka ya kiroho, ninasimama kama baba, ninasimama kama kuhani, ninasimama kama mtumishi ulioniweka kushughulika na mambo ya kiroho. Ninashughulika na mipaka yote ya kiroho aliyowekewa ndugu huyo. Mahali popote walikomwekea mipaka, huenda kwenye eneo lake la uchumi wameweka mipaka, huenda kwenye familia, huenda kwenye biashara zake, huenda kwenye kazi yake, huenda popote pale wameweka mipaka, wameweka mipaka kwamba hata ikitokea amefanya kazi kubwa kiasi gani atalipwa kiasi fulani, hakitakaa kiongezeke. Ninavunja mpaka kwa damu ya mwana kondoo. Kila mpaka wowote waliokuwekea ninauvunja na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Mipaka ya kiroho yote ninaifuta mbele yako Bwana. Ulisema kwenye kitabu cha Zaburi ya 105 ya kwamba ukaipiga mizabibu yao, ukaipiga na miti yao, nami napiga kila mizabibu katika ulimwengu wa roho. Mizabibu, maneno walioweka mbele yako, alama walioziweka mbele zako, masadaka waliokutolea ya kichawi, kila makafara walioitoa ili maisha yako yaharibike, ninaipiga mipaka yao kwa damu ya mwana kondoo. Mahali popote walikosema hautavuka, hautapata mpenyo mkubwa, hautakaa uende mbele zaidi ya hapo ulipo, ninaharibu mpaka unaokuzuia. Chochote kilichosimama mbele yako, unapojaribu kuinuka mambo yanaharibika. Unapojaribu kupata furaha, jambo zuri linapotaka liinuke, ndipo maadui zako wanatengeneza jambo baya linatokea. Kuna watu maisha yao kila wanapotaka kupiga hatua, kuna kitu kinatokea kinawarudisha nyuma. Ninavunja huo mpaka kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kile walichokiweka mbele yako ninakiteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Kila mpaka wote wale kuchorea mstari wote, alama yote nyekundu, wakasema hautaenda, hautakaa umiliki, hautakaa ufanikiwe, hautakaa usonge mbele. Ninaharibu iko kizingiti kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakutangazia, ikiwa Bwana alivunja mipaka kwenye nchi ya Misri, akafanya wana Israeli wakaanza kuzaana, akafanya wana wa Israeli wakavuka, wakatoka kwenye ile nchi, wakatoka wakaenda wakafanikiwa. Nami nakutamkia saa hii, mpaka wote waliokuwekea nimeuvunja, uende ukastawi, uanze kupiga hatua kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ni mimi mtumishi wa Bwana Nabii JB Madai. Ninaendelea kuomba na wewe, endelea kuomba na wewe, endelea kutamka. Tamka kila mpaka walioniwekea, walionichorea alama yoyote ile.
Ninaivunja. Endelea kutamka tu mwenyewe, endelea kutamka. Kuna mtu mwingine sasa ni mgonjwa, tamka kwamba huo mpaka wa magonjwa ulioniwekea kwamba nishie kuumwa, ninavunja huo mpaka. Kuna watu wengine ni umaskini wa kupitiliza, tamka huo umaskini walioniwekea wa kiroho, ninauvunja kwa damu ya Yesu, ninashinda kila alama zao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akubariki sana. Amen.